Mambo yanazidi kunoga kuelekea katika ile SimbaDay ambayo itafanyika hapo kesho, na kama ambavyo unatazama nyuma ni uwanja wa Mkapa na tayari Simba wako hapa wakiwa wanafanya mazoezi. Mudi ya wachezaji kama ambavyo unaitazama iko vizuri kwelikweli. Wachezaji wapya na wale ambao walikuwepo zamani wanatengeneza muunganiko mzuri, na kama ambavyo unaona sasa wakiwa wanacheza safabwege. Huu ni mchezo maarufu kabisa wa kutengeneza utayari kwa wachezaji kuelekea katika yale mazoezi ambayo mwalimu anakuwa anayataka kuwaandaa wachezaji kuelekea katika mechi ambayo anahitaji. Tuko hapa kwa dakika 10 tu ambazo tumepewa ruhusa ya kushuhudia kile ambacho kinafanyika hapa, lakini pia kuangalia namna ambavyo wachezaji wapya wanatengeneza ukaribu la urafiki na wachezaji wa zamani, lakini pia kuona namna ambavyo mwalimu anajitahidi kuzungumza na wachezaji wake kuelekea katika mchezo wa kesho. Mambo ni mengi ambayo yatafanyika kesho. Miongoni mwa jambo kubwa ambalo tunalitegemea litafanyika kesho ni pamoja na performance kubwa ambayo itafanywa na Diamond Platnumz ambaye mwenyewe alisema ataifanya performance hiyo kwa muda wa lisali moja, na tayari stage ambayo ni kwa ajili kabisa ya performance imewekwa pale. Lakini sio tu Diamond Platnumz, atasindikizwa na mastaa wengine akiwemo Tundaman pamoja na Meja Kunta ambao hawa pia walitangazwa rasmi na Simba kuwa watakuwa ni wasanii ambao wataperform siku ya kesho. Lakini jambo kubwa ambalo litatuleta kwa siku ya kesho na ambalo wengi tunalitegemea ni kuona mechi kubwa kabisa, mechi ya siku ambayo ndio siku ya SimbaDay ambako Simba watakuwa wakicheza dhidi ya Vital'O, moja kati ya mechi nzuri ambayo tunategemea kuiona, na ukizingatia pia Vital'O wamekuwa wakicheza mpira safi sana na Simba ndio ni master wa mpira safi hapa Tanzania. Sasa tunataka tuone timu mbili ambazo zinacheza mpira mzuri wakituonyesha ladha ya football ambayo tulikuwa tumeisahau kwa muda kidogo baada ya ligi kumalizika na kusimama, lakini pia tunategemea itakuwa ni mechi ambayo itatuonyesha sasa Simba wanaelekea katika msimu unaofuata wakiwa na kikosi cha aina gani. Nikukumbushe kuwa wachezaji nyota kabisa wa kikosi hiki ambao walikuwa msimu uliopita wamerejea tayari. Baadhi ya wachezaji hao ni pamoja na Clatous Chota Chama amerejea na umemuona hapo akiwa anaingia na yuko katika mazoezi pamoja na wachezaji wenzie. Lakini pia Kachi Kahata yuko naye tayari ameshawasili na yuko na pamoja na kikosi cha wachezaji hawa. Lakini wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, Chazi Lamfia yuko hapa pia na wachezaji wengine wapya ambao wameongezewa katika kikosi. Mwalimu yuko hapa akiwa anaweka mipango yake sawa kuelekea katika ile SimbaDay ambayo ni kesho. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Kesho tutakuwa tukikujuza kila kitu ambacho kinatokea hapa live, lakini pia mambo yote yatakuwa yanapatikana katika YouTube channel yetu. Hakikisha una subscribe kama hujafanya hivyo, lakini like na kucomment kwenye video zetu mbalimbali ili tuweze kupata maoni yako na kurekebisha yale ambayo tunatakiwa kurekebisha. Lakini pia nikukumbushe kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Kesho ndio Kisimba Simba, yani SimbaDay, na uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru wote utajawa na Simba kuhakikisha kwamba wanashuhudia burudani ambayo klabu yao itakuwa imeiandaa. Asante, na kesho tutakuwa tukikuletea moja kwa moja yale yote ambayo yanatokea katika uwanja wa Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru.